Mwili wa marehemu Profesa Ali Al-Amin Mazrui umezikwa katika maziara ya familia hiyo mjini Mombasa. Viongozi serikalini na wasomi tumbitumbi wakiwemo maprofesa kutoka vyuo vingine ulimwenguni walikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria mazishi hayo, huku vizazi vingalipo vikihimizwa kufuata nyayo za marehemu. Mwanahabari John Juma alikuwa kwenye mazishi hayo na sasa anatuletea taarifa yake.
Ndege iliyombeba marehemu pamoja na baadhi ya familia na jamaa zake ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Moi mjini Mombasa saa 9 alfajiri kuu. Mwili ukapokelewa na jamaa waliojumuika na viongozi wa serikali, dini, siasa na wasomi.
And when the time came for him to return to his maker, he looked into the doctor's eyes. He said, "Enough. Stop. I'm ready to go to my maker."
I am thankful for everything he has done for me.
Maelfu ya watu walijitokeza katika msikiti Mbaruk ambako swala ya wakfu ilifanywa kabla ya mwili kupelekwa katika maziara ya familia. Viongozi na wasomi waliofika wakisifia juhudi za marehemu.
He has always reminded us this region was first to go to school, last to graduate.
These free thinkers have succeeded in shaming us by their sheer excellence in the foreign lands we banished them to.
He is one of the Kenya's most accomplished scholars and clearly the pride of Mombasa and the coastal region in general.
Mwakilishi wa chuo kikuu cha Makerere Profesa Mwesigwa Nuha Akiki akisema wakfu wa Ali Mazrui nchini Uganda umeanzisha mikakati kuhakikisha nyota yake inazidi kung'aa hata akiwa ameshaaga.
We are coming on with Ali Mazrui Academy that will be set to help the Africans and African society to go and study about his struggle for African development.
Ulimwengu kwa jumla unapompa buriani, swali na changamoto ni kwa waliopo hai, nani atachipuka kuwa mithili yake? Katika orodha ya wasomi sifika 100 ulimwenguni kote, marehemu alishikilia nambari 73 akiwa pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ikiwa kando na sifa za kuwa mtunzi wa zaidi ya vitabu 44, zaidi ya tasnia 100 na kutoa hotuba mbele ya hadhara za watu sifika na tajika. Ameacha mjane na watoto watano. John Juma, KTN, Mombasa.